Gospel Extra Vibes, exclusive with ministers on this Sunday from 8 p.m.
Yes, Gospel Extra Vibes, mimi mtangazaji wako Elia Msika, na kama kawaida yetu kwenye zile tano bora za wiki tunakuwa na mtu mmoja muhimu sana kwa ajili ya kutufungulia kipindi chetu, na leo moja kwa moja mguu wangu mpaka nyumbani kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Doxa. Yeye mwenyewe atajitambulisha vizuri kwa majina yake, lakini ni mtu mmoja muhimu sana, anafanya kazi ya Mungu nzuri sana na she's the best. Moja kwa moja nimuulize maswali kadhaa alafu nitaachana naye. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani? Hebu ambie watazamaji wanaokutazama kwenye Gospel Extra Vibes.
Naitwa Doxa Jackson Nigula. Ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Wow.
Yes.
Good. Doxa, unaabudu wapi? Na umeanza, okay, unaabudu wapi kwanza?
Naabudu TAG Heaven Gate Community Church pale Cornerstone Kigamboni.
Wewe ni wangapi kuzaliwa kati ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya watoto wanne.
Wapenzi watazamaji, ninaongea na dada wa familia, dada wa familia. Doxa, mimi nimeona kazi zako YouTube na nikawa shocked, yani wow. Inawezekanaje binti kama huyu mdogo na anamtumikia Mungu? Doxa, umeanza lini kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Nimeanza kutumika kanisani nikiwa darasa la tatu 2013, yes.
Okay.
And nimeendelea na mwisho wa siku kuingia kwenye praise team na naendelea kuwa kwenye praise team, lakini Mungu amenipa neema ya kuingia studio na kuweza kufanya nyimbo kuanzia mwaka 2020.
Nani haswa alikuinspire mpaka ukaanza kuimba? Kwa sababu najua huwa hayui from nowhere, lakini kuna mtu ambaye ulimuona na amekuinspire. Nani?
Walio ni inspire ni wengi, nikianza na baba.
Okay, mzee mwenyewe.
Yes, baba yangu alikuwa very supportive na alikuwa anataka sana tumtumikie Mungu. So alipoona ninaweza kuimba aka push sana niweze kufanya huduma kanisani, lakini pia kuweza kufanya huduma ya uimbaji kupitia kurekodi na kutoa nyimbo. Lakini mama naye very supportive kama baba.
Okay.
Yes, very cool. Amekuwa akinitia moyo.
Mama Doxa
Akinitia moyo sana na kuingia studio na kufanya expenses zote amekuwa yeye
akifanya mama.
yes, akifanya mama kwa sababu baba alifariki mwaka jana.
Mzee alifariki mwaka jana.
Yes.
Pole sana. Tangu umeanza kuimba na umeanza kupeleka kazi zako kule YouTube, unaona ni matokeo gani umepata au kuna impact gani imeanza kuonekana?
Impact. Okay, kwanza nimepata kibali, which sicho kitu ambacho nilikitegemea kukipata kwa haraka sana, kwa sababu kwa kipindi hiki kumuona kijana tu kama mimi akianza kuingia kwenye huduma kama hivi sio rahisi sana kupata kibali. Yes. Kwa namshukuru Mungu nimepata sana kibali kwa watu wazima, lakini pia kwa vijana wenzangu. Ya, na namshukuru Mungu pia impact nyingine niliyoiona ni kwamba watu wanabarikiwa sana na nyimbo, na namshukuru Mungu watu wanahudumiwa.
Kwa nyimbo zako?
Yes.
Doxa, nimekusikiza vizuri na naanza kukuelewa. Nani anakutungia nyimbo? Watu wengi wamekuwa na watu wakitungiwa nyimbo na wao wanaingia studio tu na kuzirekodi. Wewe haswa nani anakutungia nyimbo?
Okay, mimi ninatunga nyimbo lakini pia natungiwa nyimbo.
Aje?
Okay. Ninaweza kutunga nyimbo na nyimbo ambayo nimetunga ni ile Sitaacha Kukusifu. And nyimbo nyingine pia natungiwa na Pastor Joshua Silomba ambaye ni mwalimu wangu.
Ni unaona tofauti gani kati ya wewe unapotunga nyimbo na mtu mwingine anapokutungia nyimbo? Nini kunakuwa na tofauti hapo?
Tofauti ni kwamba nikitunga mimi nyimbo naweza kuiimba kwa uhalisia zaidi ya anapotunga mwingine nikaimba mimi. Anapotunga mwingine nikaimba mimi, nakuwa natamani sana kufanya kile ambacho, yani nimaanishe kile alichokuwa anamaanisha yeye. Lakini ni rahisi nikiwa nimetunga mimi kwa sababu najua ni nini ambacho nilikifikiria, mwimbo umekujaje, maneno yamekujaje, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuyamaanisha maneno.
Okay.
Yeah.
Watu wengi nimewasikia au wamekuwa wakiniambia kwamba Doxa amekuwa akipendelea sana kuimba nyimbo za worship, za kuabudu. Nini siri hii? Kwa nini umekuwa ukipendelea sana kuimba nyimbo za worship au za kumwabudu Mungu? Sio kwamba uimbe nyimbo za sifa, lakini umekuwa ukipendelea sana nyimbo za kumwabudu Mungu.
Okay, sijawahi kuulizwa hili swali.
Yeah.
Ila napenda kuimba worship kwa sababu ninapenda utulivu sana nikiwa naimba. And nakuwa yani sijui why exactly, lakini napenda utulivu nikiwa naimba, napenda kufanya ibada zaidi. Najua kwenye kusifu pia kuna kufanya ibada.
Na Mungu anaketi kwenye sifa.
Anaketi katika sifa, yes, naelewa. Lakini ile kurusharusha watu, kucheza, hivyo kuchangamsha watu sicho kitu ambacho ninakiweza sana. Ila kuabudisha na kuweza kufanya watu waabudu, kuingia kwenye ibada ndicho zaidi ambacho nakiona kinaenda vizuri zaidi kwangu.
In short, unaweza kusema kwamba unapokuwa ukiabudu una relax zaidi.
Yes. Ninakuwa very relaxed kwenye worship.
I say huyu ni Doxa na ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu. Nyimbo zake ziko pale YouTube, na kama nilivyokuambia mwanzo, anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana na ndio anachipukia, lakini huyu sasa anachipukia kwa spidi kubwa, yani kwa spidi kubwa sana. Doxa, unapokuwa unaingia studio unarekodi, unakuja na ile kazi sasa kama audio, unamsikilizisha mama, mama anajisikiaje?
Mama anafurahi. Anafurahi kuniona nina bidii kwenye kumtumikia Mungu. So nikimsikilizisha kama vile anafurahi sana. Napata baraka nyingi mno.
Mtu anapomsikia Doxa kwa mara ya kwanza, Doxa ni mtu gani?
Doxa ni binti dada ambaye anamtumikia Mungu and ambaye anafahamu kwamba maisha yake yote yapo kwenye kumtumikia Mungu, nje hapo hana maisha. Doxa anafahamu kwamba maisha yake ya nje na surrounding na watu na social life hayatakiwi kutofautiana na sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi Doxa, unapokuwa nje ya madhabahu, unapokuwa nyumbani, unapendelea kufanya nini?
Yeah, kufanya nini? Okay, inategemea na mazingira. Nikiwa nyumbani nitafanya kazi za nyumbani. Napendelea kufanya kazi za nyumbani nikiwa ninaimba, zinaenda vizuri zaidi.
Doxa bwana.
Nikiwa shuleni kusoma.
Okay.
Yeah, ninapendelea sio tu kwa sababu ni jukumu, lakini kwa sababu nipo shuleni ninapendelea kwa darasani kusoma.
Kama sijakosea umeniambia mama ni mchungaji. Na mama ni mchungaji wapi?
Mama ni mchungaji Heaven Gate Community Church.
Good. Unajisikiaje kumtumikia Mungu kwenye ile madhabahu ambayo mama na anatumika?
Ni vizuri, najisikia vizuri kwa sababu ninajua ninatumika pamoja na mama. Yeah, ninamsupport, ninamsaidia, naifanya pia huduma yake inakuwa rahisi. Japo kunakuwa na changamoto, lakini ninafurahia kutumika naye.
Na mama.
Yes.
Unapokuwa mtoto wa mchungaji alafu unatumika na wazazi, kwenye makanisa mengi kunakuwa na changamoto nyingi, kunakuwa na maneno mengi. Sijui kama kwako yapo. Unawezaje? Yaani unawezaje ku overcome na kuendelea mbele au katishi tamaa? Yaani hata unasikia maneno mabaya labda, lakini bado Jumapili ijayo unasema tena madhabahuni. Kwako unawezaje?
Okay, haijawahi kuwa rahisi. Haijawahi kuwa rahisi, lakini kinachonifanya niendelee tu ni kwa sababu ninajua Wakiongea ama wasipoongea, kazi ninayoifanya ni kwa ajili ya Mungu, na mwisho wa siku baraka zinakuja kwangu, sio kwao. Okay, so nikifikiria tu kwamba God will bless me, so napata nguvu zaidi ya kuendelea.
Ya kuendelea mbele. Wow, Doxa, unakwazikaga?
Ninakwazika.
Ukikwazika huwa unafanyaje kurudi kwenye ile ya kawaida?
Mara nyingi huwa napenda kuimba. So nikikwazika kwa haraka haraka, nikiwa tu kwenye mazingira ambayo sio matulivu, nitatulia tu nianze kuimba. Yes, then nitatulia. Lakini nikitoka baada ya hapo naomba na namwambia, namuuzia Mungu kesi. Namuuzia Mungu kesi, kwa hiyo anaishughulikia mwenyewe.
Doxa anamuuzia Mungu kesi. Wow, hii nimeipenda. I like it. Doxa, for the first time uliwezaje kujua kwamba nina huduma ndani?
Okay. Nimeanza kuimba muda mrefu, lakini nilikuwa naimba kwa sababu najua na sauti naweza kuimba, ila kujua kwamba ni huduma nilikuja kujua naikumbuka sana hii siku nilikuwa naimbisha worship, ndo nilikuwa nimeanza kabisa kuimba praise and worship kanisani. Nilikuwa naimbisha worship and watu wakahudumiwa sana. Yes, na mimi Pastor Joshua alinifundisha sana unyenyekevu kwamba when nikifanya kitu watu wakahudumiwa, sio mimi, ni Mungu. And nilipoona vile watu wamehudumiwa, nikajua okay, Mungu ananitumia. So sio tu kwamba ni kipaji ninacho, lakini kwa sababu Mungu ananitumia then ni huduma ameweka ndani yangu. Yeah, ndipo nilipofahamu kwamba ni huduma.
Ulipojua kama ni huduma, what next? Ukaanza kufanyaje ili sasa ile huduma ambayo iko ndani iweze kuonekana kwa watu wengine?
Okay, nilipogundua kwamba ni huduma, nilianza kuimba kwa utofauti. Kwa utofauti sasa na mwanzo ambapo nilikuwa tunajua kwamba I can sing, nina sauti, ninaimba.
Okay, tofauti sasa na mwanzo.
Kwa utofauti wake ulikuwa kwamba wakati ule nilikuwa nikijisikia kuimba naimba, nisipojisikia siimbi. And nikisifiwa it's mine. Ila baada ya hapo, baada ya kujua kwamba hii ni huduma, nikajua kwamba this is not mine, sio ya kwangu. So nikawa nafanya, nimechoka, sijachoka, sauti iko vizuri, haiko vizuri, ni yani kwa namna yoyote ile, kwa sababu najua ni huduma and Mungu amenipa nafasi, nitaifanya tu. And then baada ya hapo matokeo yoyote yale yatakayotokea, utukufu ni kwa Mungu.
Yes.
So hivyo yani.
Wow. Mimi naridhishwa sana na majibu ya Doxa. Najua wewe mtazamaji unaridhishwa pia. Ni binti mdogo lakini anafanya vitu vikubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Doxa, umeniambia unasoma. Unasoma form ngapi?
Niko form 5.
Form 5. Shule gani?
Yeah. Alpha Girls.
Wow. Unawezaje kupangilia mambo yako sasa nao, yani kuweka mambo yako kwenye utaratibu mzuri, huduma ikaenda na masomo yakaenda? Unawezaje kupangilia timetable ikakaa vizuri, kwa sababu YouTube panakuhitaji na masomo yanakuhitaji. Unawezaje? Bado una interview nyingi ambazo zinakuhitaji. Unawezaje, Doxa?
Sawa, okay. Kwanza naamini kuna kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi ninajua ni mwanafunzi and najua kwa wakati huu natakiwa nisome. Kwa hiyo when it comes to school ninakuwa naweka everything behind. Sawa. Kwa hiyo nikiwa shuleni ni shule. Na huduma ikinikutia shuleni ninafanya huduma kama sijaona zaidi kwa nilivyoingia form 5, ila nikiwa form 1 to form 4 kwa sababu ilikuwa ni shule ya seminary, nilikuwa nafanya huduma shuleni.
Okay.
Yes, lakini ikiwa niko shuleni ni shule. Lakini nikiwa likizo kama hivi I take very little time to study.
Muda mwingi ni huduma sasa.
Ila mara nyingi ninakuwa kwenye huduma nikiwa likizo, na nikiwa likizo kweli kama ni huduma ninafanya huduma. Yeah, hivyo kwa haya mambo ya YouTube inatakiwa kuweka vitu, najua niko shuleni and people need to understand kwamba ni mwanafunzi, so naiacha tu nikiwa likizo, nikiipata neema ya kuweka kitu YouTube nitaweka, lakini nikiwa shuleni niko focused na shule.
Good. Akaunti zako za YouTube, Instagram, sijui Facebook, nani na control? Una control wewe au mama?
Yani mamangu yuko very busy na huduma, so nina control mwenyewe.
Okay. Wewe mwenyewe.
Yeah.
Hongera sana. Nyimbo yako ya mwisho inasemaje?
Sitaacha kukusifu.
Sitaacha kusifu. Hebu nipe chorus kidogo kwanza. Nipe chorus kidogo kwanza.
Okay. Umenipa uzima, amani tele, ukanipa baraka, kibali, Yesu umenipa uzima, amani tele, ukanipa baraka, kibali, Yesu.
Mtazamaji, umeshuhudia kitu ambacho nimekuambia. Anafanya vizuri sana na Mungu amempaka mafuta mengi sana. Doxa, kuna watu, kuna mabinti wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawajui gharama ambayo labda umelipa nyuma. Unamshauri nini binti ambaye anatamani kuwa kama wewe, kufanya kama wewe, kuimba kama wewe, upako kama wako? Unaweza ukamshauri kitu gani?
Okay. Gharama iliyopo kubwa zaidi ni kujikana. Yes, kujikana. Najua kwa umri huu kuna mambo mengi ambayo kama kijana ningetamani sana kufanya.
Yes.
Kiukawaida kabisa ningetamani kutoka na marafiki, ningetamani kuvaa hivi, ningetamani kula hiki, lakini nikishajua kwamba mimi ni mtumishi, natakiwa nijikane. Kwanza kikawaida tu kwenye sauti, ninapenda kula, nataka nile kitu cha baridi, lakini najua sauti inatakiwa ikae.
Kumbe kwenye sauti pia kuna vitu haruhusiwi kula.
Yani sio kwamba kila muda sawa, hata mimi huwa na break hizo rules. Yani siwezi nikazifanya kila wakati, nisile kitu cha baridi, nisile pilipili.
Yeah.
Nini kwanza napenda pilipili sana.
Unapenda?
Napenda sana. Lakini sasa unakuta hivyo hamna namna.
Hamna namna.
Kwa hiyo inabidi tu nipunguze.
Kwa hiyo kuna gharama ya kujikana.
Kujikana.
Okay.
Yes. Kujikana.
Kuanzia kimwili mpaka kiroho.
Yeah, hasa kiroho.
Tunaendelea na interview yetu. Hii ni exclusive interview. Na nimekuambia leo niko na mtumishi wa Mungu, the minister Doxa. Anafanya vizuri sana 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 sana. Ukienda YouTube andika Doxa, Doxa Nikula, utampata kule YouTube. Na najua na social platform nyingine atazisema baadaye. Lakini ngoja tuendelee na interview, then utajua mengi sana kuhusu habari na utumishi wa Doxa. Doxa, umeanza sasa utumishi, unafanya huduma, unajiona wapi miaka 5, 10 ijayo?
Okay. Mimi najiona kwenye huduma kubwa. Yes, najiona nikifanya live recordings, najiona nikihudumia watu wa mataifa mbalimbali. Yes, najiona huko.
Hongera sana, nimefurahi sana. Doxa ana muono mkubwa sana, anaona akifanya live recording, akihudumia watu wa mataifa mbalimbali. Na nowadays muziki wetu umekuwa sana, tunahudumia watu wengi sana. Doxa sasa hivi tunahudumia mpaka Marekani. Kina Boaz Duncan wako Marekani. Sijui wakina Doxa Ipiana wanaenda na kurudi sasa hivi. Kwa hiyo kama anga limefunguka vile. Yes. Tanzania sasa hivi inapeleka huduma mbali na Mungu ametuamini katika hilo. Doxa, mimi juzi kati nimekuona kwenye timu ya taifa ya TAG ya Praise and Worship. Hebu tuambie imekuwa kwaje? Hebu tuambie imekuwa kwaje tukakuona uko pale?
Okay, mimi ni Pastor Mwita, Pastor Timothy Mwita, alipojua niko likizo akawa anataka niende pia niweze kuhudumu kama tu mwimbaji binafsi. Lakini nilipoenda nikajua kwamba kuna mazoezi ya timu kwa sababu nilienda kukaa kwa mama, mama ipo kule. Nikaweza kuingia nikamkuta pale Elia Mwantondo na wengine, then nikajiunga nao, nikafanya nao.
Hongera.
Yeah.
Hongera sana. Hongera. Sisi tumefurahi sana kukuona pale na kwa kweli tulijisikia vizuri sana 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 sana. Kuwa kwenye timu ile kwako ina maana gani?
Ina maana kubwa. Ina maana kubwa kwa sababu naona Mungu akinipandisha hatua kwa hatua and naendelea kupata connection na watu wazuri sana. Yani sio tu kwenye kimziki, lakini pia kimaisha kiujumla, kwenye masomo na connection tu za kimaisha nimekutana na watu wazuri sana. Yes.
Unapofanya huduma unawaangaliaje wadogo zako huko nyuma? Unaona una kitu gani cha kuachia au cha kujifunza kutoka kwako?
Wadogo zangu hawa niliozaliwa nao. Mimi kwanza nina maono ya kufanya nao huduma as a family.
Okay.
Yes, kama familia tuna kitu tunaita Dejkan Music.
Kama familia. Okay.
Okay, Dejkan ni majina yetu wote. Ninatamani unity na familia yangu. Nimeona familia nyingi ambazo huko baadaye wakishakuwa wakaoa na kuolewa they split. Kwa hiyo nimeona kufanya huduma pamoja ni namna ya sisi kushikana pamoja. Lakini pia nina picture ya generation yenye kumtumikia Mungu. Kwa hiyo from sisi, kutokea sisi na maombi yetu kwamba baadaye hata tukikutana na wenzi wetu baadaye, the generation inayotoka kwetu iwe ni ya kumcha Mungu.
Kutokea nyie. Kumcha Mungu.
Kwa hiyo kutokana na sisi na unity tutakayokuwa tunayo na huduma tutakayokuwa tunafanya, nataka na sisi tuambukize watu wanaokuja baada yetu na baada yao na baada yao. Yes, kama hivyo.
Good. Mtu akikuuliza Doxa, unauona wapi mziki wa gospel ulipofikia sasa hivi? Huu mziki ambao wanaimba kina Doxa Ipyana, wanaimba kina Boaz, wanaimba kina Gwamaka, Essence. Wewe kwa mtazamo wako unauona wapi sasa hivi?
Okay, ninafurahi kwa sababu kwa wakati huu mziki wa gospel Tanzania umekuwa very powerful. Tofauti na kuna kipindi ambapo ilikuwa mara nyingi unaona watu wanaimba sana kwa ajili ya pesa na inakuwa tu ni entertainment, lakini naona sasa hivi hii ajenda ya moto wa uamsho imeifikia huduma ya mziki.
Pia mziki wa gospel.
Yes. Kabisa, naona ina nguvu sana, na mimi inanitia moyo kwamba kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakitamani sana kukiona kwenye gospel music ya Tanzania ninakiona na kinawafikia na nchi zingine. Yes, kwa inaonekana kwamba from Tanzania tuna huu moto wa uamsho unafika na kwingine through music.
Kupitia mziki.
Yes.
Unapoona tunavuka mipaka. Sasa hivi tunaenda Kenya, tunaenda Marekani. Boaz Danken anazungukia tu majimbo huko sasa hivi. Kwako hii inazungumza nini?
Ninafurahi, inazungumza kwamba sisi level yetu sio tu ya hapa tu, tunavuka hadi continent, bara tunavuka, so nafurahi.
Sio ya hapa. Unaweza kuvuka mipaka. Yes. Yes, yes. Mtu anapozungumzia imani, wewe unaweza ukaitafsiri vipi imani? Imani ni nini?
Imani. Okay, kwangu imani ni kuiweka akili kwa Mungu hata kama mazingira yaliyokuzunguka yanakuonyesha kabisa vitu haviwezekani, lakini kwa sababu kuna jambo uliliongea na Mungu, so imani ni kuiweka akili kwa kile ambacho ulikiongea na Mungu bila kujali mazingira yaliyopo na hali iliyopo.
That's
Yes, kwangu hiyo ni imani.
good. Kwa hiyo unamwamini Mungu kwamba utakuja kufanya live recording.
Yes.
Jambo zuri sana. Nini support ya mama kwenye huduma yako?
Sapoti ya mama kwanza ni maombi sana. Mamangu ananiombea mno. Kuna wakati hata mimi nikikosa maneno ya kuomba, ninakaa hili jambo nilifanya nikiwa form 4 nakaribia mtihani, nikasema Mungu, ikiwa maombi yangu mimi hayafiki, maombi yangu huwezi kuyasikia, naomba uyakumbuke maombi ya mamangu.
Ya mama. Hiyo nimeipenda, nimeipenda, nimeipenda.
Yes. Yeah, mama ananiombea sana and support yake nyingine ni ushauri.
Mama wangu ananishauri sana, ni mshauri wangu wa kwanza. Ananishauri kwenye huduma, na ni huduma yenye changamoto nyingi, na especially kwa sababu ni binti, kuna mambo mengi ambayo naweza kukutana nayo. Kwa hiyo ananishauri sana and hawezi kuniacha nikaenda kwenye huduma peke yangu. Akikosa mtu wa kunisindikiza anaweza kuahirisha safari zake zote akanipeleka yeye.
Kabisa.
Yes.
Mi nimempenda sana mama yake Doxa.
Lakini
Mama anajali sana. Yaani mama yuko very careful kwa habari ya mwanaye Doxa. Mama Doxa, shout out to you. Marafiki wanaizungumziaje huduma yako?
kila mtu mmoja ana mtazamo wake. Wengine wanaizungumzia vizuri kwamba nimewekeza sana kwenye huduma and niko serious na huduma. Lakini pia kuna wengine ambao wanaiona huduma yangu ipo kwa sababu niko na support ya mama.
Okay. Back up.
Nina backup. Wengine wanaona ni kwa sababu ni mtoto mchungaji, I have no way out. Yeah, wako wengi wenye mtazamo mwingi.
Yaani kwamba hauna cha kufanya zaidi ya huduma. Sawa. Doxa, unapomsikia mtu anazungumza, anaongea shit, anaongea vibaya kuhusu wewe, na hasa kuhusu huduma, maybe familia, wadogo zako, unajisikiaje?
Lazima nijisikie vibaya.
Na next.
Sasa
Tumwachie Mungu.
nikishajisikia vibaya ninaweza kumfuata mtu na kuongea naye kwa ustaarabu. Nikaongea naye tu kwamba jambo liko hivi, sijalipenda. Lakini nikiona it's not necessary na ni mambo tu yaliyopo, na huwa naliacha tu. Mara nyingi I just smile and go.
Na unapenda kusmile sasa.
Yeah. Napenda.
Wow, nimefurahi sana. Maswali mawili ya mwisho kama sio matatu, Doxa. Mwanzoni uliniambia kwamba last year baba alitangulia, baba alifariki. Pole sana.
Asante.
Unapokuwa kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, mzee alikuwa na support namna gani huduma?
Baba alikuwa mkali anapoona ninalegea kwenye huduma.
Okay.
Yeah, lakini pia alikuwa mshauri na mtu wa kunitia moyo sana, na mara zote alikuwa ananiambia Doxa, nakuona mbali sana kwenye huduma.
Okay. Mzee.
Yes, hilo lilikuwa linanitia moyo sana. Nina miss vile alivyokuwa ananiambia nakuona mbali, japokuwa naviona hivi sasa, kipindi kile nilikuwa simuelewi and natamani sasa hivi yani ni awepo nimwambie baba naona kile ulichokuwa unaniambia.
Niambia.
Yeah, so ninakiona and nina miss sana ile akiniambia big up. I miss you.
Unajihisi vizuri. Good. Doxa, unajua kupika?
Yeah, najua. Najua kupika.
Chakula gani hasa unapendelea kupika?
Napenda kupika wali maharage, wali nyama.
Wali. Doxa anapenda kupika wali maharage, wali nyama. Kwa nini?
Basi tu ni kitu ambacho ni naweza zaidi kupika.
Okay, sawa. Na kina Joshua wadogo zako wao wanapendelea kula nini?
Wanapendelea kula kitimoto.
Kiti moto. Kiti moto. Safi sana. Doxa, unapoenda kwenye huduma sasa na ukakuta umealikwa ukakuta watumishi wengine hapo, wakina Elia Mwantoto, kina Gwamaka, kina Jolis, waimbaji wote wakubwa hapo, ni kitu gani haswa unakihofia pale?
Ninachokihofia. Kwanza huwa nahofia kuonekana nimeshtuka kwa sababu huwa nashtuka.
Umeshtukaje?
Nashtuka. Nashtuka kwa sababu wale watu ni watu wakubwa na mimi ninawaangalia sana. They are like my idols. Yani nawatazama.
Unakuwa shy baadhi, yes.
Nawatazama. Kwa hiyo nahofia kuonekana nimeshtuka, lakini pia nahofia kupata connection nikaipoteza. Yes, ninaweza kupata connection, lakini keeping the connection is kind of a problem.
Kingine kabisa, ni kweli.
Yes.
Na ni kitu gani wewe unajifunzaga ukishakuwa kwenye ground kama hiyo na watu kama hao wakubwa? Unajifunzaga vitu gani pale?
Kwanza huwa najifunza kwamba na wao ni watu. Okay.
Ilikuwa sijui hichi kitu.
Sio malaika. Hao ni watu.
Yes, they are amazing.
Unaweza ukaenda ukagusa ngozi hivi.
Lakini yeah.
Ah, kumbe mtu.
Najifunza kwamba nao ni watu. And lakini pia zaidi najifunza kwamba najifunza jinsi wanavyo, napenda sana jinsi ambavyo ni watu simple. No. You see, nimekutana na Gwamaka face to face once.
Mwakalinga.
Yeah, nimekutana naye pale Dodoma kwenye Praise ya Taifa. Alikuja kuhudumu, nikakutana naye nikasalimiana, ni mtu yani very simple.
Very simple.
Sio watu wanaojiweka akupite bila kusalimia, unasalimiana.
Wanajiinua hivi.
Lakini pia Elia Mwantondo nilikuwa tunamuona namuona tu, then nimekutana naye kwenye praise team, amekuwa rafiki mno.
Ako Shami.
So ninajifunza kujikeep low nikiwa na watu, nikiwa siko na watu, najifunza kwamba mimi ni binadamu and today tomorrow nitawahitaji wale watu. Ndicho nachojifunza sana kwao and nakifurahia mno
Kwa hiyo nataka kusema kwenye praise team ile ya taifa umejifunza unyenyekevu.
sana sana sana, kwa sababu hata kwa watu ambao sio watu wanaojulikana, okay, unakuta mtu anajua, yani anafanya, ila ukikaa naye hivi, ukiongea naye, yani sasa sio mtu huwezi ukamdhania, ila akishika mic ni mtu mwingine.
Anafanya kitu kingine kabisa.
Kwa hiyo nimejifunza unyenyekevu sana.
Watu na maskeli. Wow. Ni jambo zuri. Doxa, sasa hivi unasoma. Na sisi tunajua kabisa unasoma. Lakini kuna maisha mara baada ya kusoma. Wewe ukiwa unamwomba Mungu, natamani Mungu akupe mume wa namna gani? Doxa anacheka.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nikikosaga maneno kabisa ya kudescribe mume ninayemtaka, huwa ninatamani nipate mtu mwenye character ya babangu. My mom ni katika wanawake wenye bahati duniani. Yeah. Baba alikuwa mtu supportive. Kati ya baba na mama, mama amesoma zaidi ya baba. Okay. Lakini hakuna wakati nimeona akidiscourage mama kuendelea mbele. Mara zote baba amekuwa akimpush mama kuendelea hata kama yeye yuko chini. Okay, kuna kipindi yeye alikuwa anafanya masters ya theology, alafu mama ndo mwalimu wake. You know, ni masters ya theology, yuko darasani, mama ni mwalimu wake.
Mzee anafanya masters ya sio mama.
Ni kitu ambacho kwa wakati wa sasa hivi sio rahisi kupata mwanaume wa hivyo. Yani ni couple ambayo ninajifunza mengi sana kwao. Yes, amekuwa akimsupport sana mama yangu kufanya PhD, mara zingine yeye kukaa nyumbani, kukaa na sisi kulea mama akasome, which is very amazing. Yes, lakini ni upendo ambao ninautamani sana. Yeah.
Doxa amesema yeye kama Mungu atambarikia mume hapo baadaye, yani yawe kama baba yake. Wow. Hii kitu nimeisikia kwa mara ya kwanza kwa Doxa. Mtu ambaye anatamani mume aje kuwa kama baba yake. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha baba alikuwa mtu mwenye upendo sana, lakini alikuwa very very supportive. Doxa, ni tabia gani uipendi kutoka mtu mwingine? Yaani ukiona hivi unakeleka.
Sipendi tabia ya kudharau watu. Yes, hata kama uko kwenye level gani, mtu anayemdharau mtu mwingine kwangu anakuwa ni changamoto sana yani.
Unafanyaje kujiweka mbali na dharau nawe Mungu anakupandisha unaenda juu sasa hivi? Kitu gani unafanya ambacho unajiweka mbali na dharau?
Nimejifunza kumheshimu kila mmoja bila kujali najua status au sijui status, kwa sababu unaweza kukutana na mtu amevaa ovyo lakini kwa mbali sana. Kwa hiyo nimejifunza kuheshimu kila mtu bila kujali muonekano wake. Yes.
Maombi yako matatu ambayo mara zote umekuwa ukimwomba Mungu kwa habari ya huduma yako na maisha yako ni nini?
Namuomba Mungu unyenyekevu sana, ninaomba kibali sana, lakini ninaomba Mungu anisaidie huduma ninayoifanya. Yani kila mtu anayeisikia Anayepata nafasi ya kusikia asibaki kama alivyo. Yes. Kuna changamoto ya kutokukubalika, hasa kwa sababu ni kijana, and mara nyingi watu waliotutangulia, hasa watu wenye, yani wazee, yani anaona kijana anaanza huduma, mara nyingi kinachokuja akilini ni mtu anatafuta pesa. Ila ninatamani jamii kabla ya kupoint kwamba huyu anatafuta pesa, huyu hatafuti pesa, wajue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaruhusu, alafu kuna kitu ambacho Mungu haruhusu. Sawa. Kwa Mungu anapomruhusu mtu anasimama madhabahuni akafanya kitu, watu wakahudumiwa, kitu kikafanyika, Mungu ameruhusu nguvu yake ikatembea. So binadamu wa aina yoyote hana nguvu ya kujudge kwamba huyu anatafuta pesa, huyu hatafuti pesa. Mungu ndo ana nguvu ya kujudge. Kuna tamani jamii, japokuwa najua hili ni jambo ambalo haliwezi kuisha. Haliwezi kuisha, lakini jamii ijue kwamba Mungu anaporuhusu nguvu yake itembee, anakuwa ameruhusu kwa sababu amemkubali mtu wake atumike. Ndicho ndo natamani watu wakifahamu.
Okay, wapi mawasiliano sasa ya mama?
Okay, mama anapatikana kwa 0767626929.
Rudia tena.
0767626929.
9. Good. Na mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii,
Ananipata kwenye Instagram kwa jina Doxa Nigula, na kwenye Facebook pia kwa jina Doxa Nigula, na kwenye YouTube kwa jina Doxa Nigula.
usisahau kusubscribe. Yeah, subscribe pale kwenye channel ya Doxa Nigula na utaweza kufurahia zile kazi njema ambazo anaziachilia mahali pale. Doxa, mimi sina la ziada. Sidhani kama una la ziada. Nimemaliza. Good. Nyuma ya kamera alikuwepo Shomali, Shomi mwana wa Mungu. Anafanya vizuri sana director wangu na mtu wa mastering and editing. Tumefikia mwisho.